Sasa watu wanataka kufanya mabadiliko kwa sababu watu wana nia ya dhati ya kutekeleza ule wajibu wao, lakini wengine wanapinga hayo mambo. Lazima migogoro itatokea. Ujinga hii haina haja ya kueleza sana, kwa sababu wengine ujinga unaibeba pointi nyingi sana hapa. Kukosea, ila kukosea tu bahati mbaya, swala kumwita kumwambia bwana umekosea. Lakini sisi tulikuwa tunasema ndalilo, wanaifanyia ndalilo. Yaani ukienda kwenye mkutano wa hadhara unasikia jamaa bwana. Bwana ukipita kulia kupita kushoto. Ukienda kwenye vijiji vya kahawa ni wewe tu, mgogoro lazima utokea. Lakini pia kulenga migogoro na kutoitatua ndani ya wakati. Tunaona kabisa mgogoro huu upo, alafu tu nasema ah bwana, wagomba nao nitapata nao. Lakini nani atakayewapatanisha wanaogombana? Tukiacha hivyo hivyo mgogoro lazima utakuwa mkubwa. Alafu baadaye utakuja kutumia nguvu nyingi sana kutatua, wakati mkono unaweza kutatua kipindi pale ambapo ufai umeibuka. Hivyo ni baadhi ya vyanzo vya migogoro. Vyanzo vingine viko humu kwenye vitabu, lakini suluhu zake ni zipi? Mgawanyo mbaya wa madaraka, suluhu zake ni tushirikishane. Mashehe hapa upande huu hapa. Naam, kaka, hebu tushirikishane. Huu mgawanyo mbaya wa madaraka suluhu yake ni nini? Blaza hapo ya naam. Kwa sababu sasa hivi na rangi mpaka na rangi ya kofia.
Nadhani suluhu ya kutatua migogoro ni sana kurudi katika malengo yetu, katiba ambayo ni mwongozo wetu, lakini vile vile ni ambayo inaweza ikatusaidia kutatua hii migogoro.
Sawa, nashukuru jibu lako linanitosha. Naam, kaka pale.
Mimi
Hebu niambie mawasiliano hafifu suluhu yake ni nini?
hebu rudia swali.
Aha. Mswali Mtume. Tumetaja vyanzo vya migogoro ndani ya taasisi. Na subtopic hapa ni vyanzo vya migogoro na suluhu zake. Sasa tumeelezea vyanzo vya migogoro. Nataka tuangalie suluhu. Tumeanza na ya kwanza, mgawanyo mbaya wa madaraka. Si inaonekana hapa? Sasa tumekuja kwenye pointi ya pili, mawasiliano hafifu. Nafikiri suluhu yake ni nini inapotokea mgogoro wa mawasiliano hafifu?
Mimi naweza nikasema suluhu yake, kwanza, kiongozi kama kiongozi, tafsiri ya kiongozi ni kuonyesha dira.
Ndio.
Uzoefu umeonyesha migogoro mingi, kiongozi anaweza kamweka mtu kwa mapenzi yake mwenyewe, hali ya kuwa baadhi ya watu wale ambao ni hawamhitaji. Hiyo ni tatizo kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo suluhu yake, hata kama unapopata kiongozi, lazima uulize wenyeji, mnadhani kwamba nani anastahili au anafaa?
Ndio.
Hiyo ni moja ya kuondoa migogoro.
Sawa. Sasa tupitie kwa haraka. Mgawanyo mbaya wa madaraka, ili tuweze kuzuia ikitokea, kuna namna tutasuluhisha, lakini tunaweza tukazuia au tukapunguza athari. So pia kwenye sehemu ambazo pia kuna mgawanyo mzuri wa madaraka, lakini bado mambo yanafanya yanatokea. Ndio shehe wilaya, nataka nizungumze, unazungumza kama nani? Kwa hiyo tunapotengeneza au tunapounda kamati au tunapounda viongozi, yatupasa sisi kama sisi waundaji viongozi tuweke mgawanyo mzuri wa madaraka, kwamba huyu ni Bilali, kazi yake ni adhana. Bilali wewe uruhusiwi kuswalisha, wewe ni adhana tu. Imamu akisalisha atakusanya na kichapo. Wewe mtu usafi ni utaki kupiga adhana, wewe ni usafi tu. Tuweke mgawanyo sahihi ya madaraka. Mawasiliano hafifu, Hilo swala kutatua migogoro, lakini pia ni kuhimiza taasisi iwe na mawasiliano yaliyokuwa imara au kutengeneza pia mifumo ya mawasiliano, lakini mengine yanaharibika kwa sababu hakuna mfumo. Ndio maana pia katika hii semina tunafundishana mifumo ya mawasiliano na hayo mengineyo tutakuta kwenye kitabu. Si migumu sana tafsiri ya mambo ya mapenzi binafsi, umiliki, nani mwenye umilikaji, kiburi na kadhalika. Sasa Uislamu dhidi ya migogoro. Uislamu unazungumzia nini migogoro? Inazungumzia ina faida, ina hasara, imezungumzia haujazungumzia? Na tushirikishane masheikh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kama umezungumzia migogoro ina hasara.
Ndio.
Na moja ya hasara ya kwamba tutanyongeka na tutapoteza nguvu yetu sisi Waislamu.
Sawa. Okay. Nashukuru. Naam, shekhe mwingine ni kujitolea tu. Masheikh, tuzungumze basi. Naam, shekhe pale.
Naam, Uislamu umezungumzia migogoro na umeikataza migogoro kwamba haina faida katika dini.
Okay.
Nasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Sawa. Okay. Sawa. Sasa Uislamu dhidi ya migogoro. Je, Uislamu unaruhusu migogoro? Jibu hapana. Uislamu unazungumzia migogoro? Jibu ndio, unazungumzia migogoro. Sasa kwa nini Waislamu tuna migogoro? Naam, Sheikh, hapa mbele yangu kabisa. Kwa nini Waislamu tuna migogoro? Kwa sababu imezungumzia kwanza, sawa, hairuhusu migogoro. Lakini pili, imezungumzia. Sasa kama hairuhusu na imezungumzia, kwa nini sisi migogoro tunayo? Naam, kaka.
Tunarudi kule nyuma tulipozungumzia kwamba mgawanyo mbaya wa madaraka.
Rudi kwenye vyanzo, si ndio? Naam, Sheikh pale, kwanza nataka kuongea. Sheikh mwenye koti jeusi. Yule pale. Mzee wangu. Kwa nini tuna migogoro sisi Waislamu?
Migogoro ya vikundi inatokea mara nyingi, ushirikiano unakuwa haupo.
Kijana mbovu.
Kwa hiyo jambo lilikuwa linafanyika kwa watu wachache, baadaye ikionekana basi hawalikubali, watu wanaingia mgogoro.
Okay. Sawa. Sawa sawa kabisa. Sasa hebu tuangalie faida za migogoro. Migogoro ina faida? Haina faida kabisa, hakuna kata, hakuna faida. Ipo. Naam, Sheikh, hebu nipe faida ya migogoro.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Faida ya mgogoro ni kwamba ule mgogoro unapotokea kwa wale wanaohusika wajisahihishe.
Naam. Mwingine amesema faida ipo. Yuko wapi mwingine atusaidie? Kwa peke yake Sheikh anasema faida na sisi anasema hakuna. Naam, Sheikh.
Mgogoro husaidia kuwatambua kati ya pande mbili, nani mzuri, nani ana malengo mabaya.
Ndio. Okay. Tunaanza kufunguka. Tumswalie Mtume.
Assalamu alaikum.
Faida ya mgogoro mwingine ni tusaidiane. Naam, Sheikh.
Faida nyingine ya mgogoro ni kujitathmini kwamba je, mmefikia wapi, mnakwenda wapi, mnatoka wapi.
Aha. Okay. Naam, Sheikh.
Nakuja kwenye hili jambo letu la maulidi na mgogoro. Sasa moja ya faida yake imewasababisha wasomi wachambue zaidi.
Aha. Sawa, tuendelee basi. Tunashukuru. Hebu tuangalie kama kuna faida tutaziamini, tutaziona. Sawa?